Tukisema asilimia 25, hatuna maana ya kwamba ni asilimia 25 ya mchango wa mwanachama. Kumbuka mwanachama aliyoko sekta binafsi anachangia asilimia 10 na mwajiri asilimia 10, wakati kwenye sekta ya umma mwanachama anachangia asilimia 5 na mwajiri asilimia 15. Jumla ya michango ni asilimia 20 ya mshahara. Hapa tunaposema asilimia 25 sio ya michango, ni asilimia 25 ambayo ndani ina mshahara mzima ambao ni mshahara mzuri kwa kipindi cha miaka 3. Na mtaona kwamba kwa upande wa sekta ya umma kama tunaongelea mfuko wa PSSF hakujawa na mabadiliko makubwa sana ya mishahara. Kwa hiyo ni sawasawa na kusema tunatumia mshahara wa mwisho. Na hiyo asilimia 25 ukiangalia mwanachama amechangia asilimia 20 ya mshahara na siku anayoondoka anapewa asilimia 25, utaona ni juu ya kile kiwango alichochangia. Kama amechangia, amefariki akiwa na zaidi ya umri wa miaka 45 na ana mtoto mlemavu, yule mtoto mlemavu ataendelea kulipwa pensheni kwa maisha yake yote. Kwa hiyo nilipenda hapa nifafanue kwa sababu wengine wanafikiri tu ni mstaafu akifariki ndo kunakuwa na pensheni ya miezi 36. Lakini kuna pensheni zingine ambazo zipo hata kabla haujafika umri wa kustaafu. Hilo nilipenda kwamba niweze kulifafanua. Na jambo lingine ni kwamba ile 12.5, wengi wameona kama 12.5 ni umri wa kuishi na kwamba labda ukishalipwa miaka 12.5 pensheni inakoma. Kwenye hili ningependa niseme kwamba pensheni haikomi, inakoma pale mwanachama anapofariki. Kwa hiyo tuna wanachama, nafikiri mtakuwa mmeona kuna wanachama wetu ambao wamepokea miaka 30, miaka 35, wengine kwa mfuko wa PSPF ambao ulianza kutoa mafao mwaka 2005, wale unaweza ukaona wamepokea pensheni kwa zaidi ya miaka 13. Kwa hiyo tuna wanachama wamepokea pensheni kwa muda mrefu. Na ile 12.5 kwa lugha nyepesi ni gharama ya kubadilisha pensheni yako kuwa mkupuo. Ni gharama inayolipwa na mfuko kwa kubadilisha pensheni yako kuwa mkupuo. Yaani kila shilingi moja ambayo ilikuwa upewe kama pension unapewa shilingi 12.5 kama mkupuo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni hiyo.